Na kupa kongole mtazamaji wa ITV popote pale ulipo katika kipindi chako bora kabisa, kipindi ambacho kinatoa elimu, unajifunza kwa kuona kupitia ITV Super Brand, habari ya dunia Afrika Mashariki tunaongoza. Naitwa Sande Mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Manjumati pia. Ukiona nimeshakaa maeneo kama haya, basi jua ni ule wakati wa kuweza kujifunza kwa kuona, na sisi tunawatembelea wapishi, wataalamu, aidha kwenye hoteli ama majumbani mwao ama sehemu ambapo wanafanyia biashara zao ama wanapofanyia mafunzo yao kwa ajili tu kuwapa wigo nyie ili muweze kujifunza. Hapa nipo maeneo ya Mbezi Beach, mtaa wa Kidaba, karibia kabisa na shule ya Mwalimu Nyerere. Ukiingia kwa ndani kidogo ndio sehemu ambapo nimemkuta huyu mpishi nguli, alipotea kwa muda kidogo, dada yetu Mwamba Aisha Mbilikila. Ni Mbilikira, Mbilikira,
Mbilikira.
Mbilikira, mbili afu tena Kira. Ndio huyu hapa amepotea, lakini ni mjasiriamali, ni mwalimu pia, anafundisha na mambo mengine ataongea mwenyewe anafanya shughuli gani. Mimi nimepata bahati ya kuja tena kwako kuonana hapa baada ya kupotea kwa muda mrefu. Hebu walishe watazamaji wako, sasa hivi unafanya shughuli gani? Labda tukitaka kukufuata kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wakati anaanza kuangalia kipindi awe na kufollow pale na anaangalia. Waambie.
Mimi naitwa Aisha Mbilikira kama ulivyonitambulisha. Mimi ni mpishi wa kujitegemea, ni mjasiriamali, napika vitu mbalimbali ikiwemo keki, ikiwemo mikate, oda za vyakula, vyovyote vilivyokuwepo vya shughulini kama nyumbani, mtu anajisikia kukula, unaweza ukanipa oda yako kwa ajili yako na familia yako.
Haya, leo tuambie katika upishi wako unatengeneza nini, na chakula hiki ama hiki unachotengeneza kinapendwa na watu gani na huwa kinatumika wapi?
Okay, leo nimekuja na chakula ambacho kinaweza kuliwa kwenye familia. Sasa tunajua kwenye familia labda inaweza kutokea kuna watu ambao hawali vitu vya sukari, wanakula tu vitu vya chumvi, labda kwa ajili ya maradhi au kwa mwenyewe tu kupendelea. Kwa hiyo hapa tutatengeneza mixture moja ya unga wa ngano, lakini katika hiyo mixture tunaita dough, tutaigawanyisha. Nusu yake tutatengeneza dough ambayo itaweza kutumika na watu ambao wanaweza kula vitu vya sukari, na nusu yake itatumika kwa watu ambao hawawezi kula vitu vya sukari, kwa hiyo itakuwa ni kitu cha chumvi. Lakini mixture ni hiyo hiyo moja, ikishaumuka tutaigawanyisha na utaona jinsi ambavyo wewe ukiwa nyumbani unaweza kutengeneza mixture moja lakini ikakidhi mahitaji yote ya sukari na ya chumvi.
Kwa jina kamili tunasemaje sasa?
Okay. Hiyo ya sukari inaitwa cinnamon rolls. Hiyo ya chumvi inaitwa garlic rolls.
Okay, mtazamaji, mimi nakaa kando na mimi nijifunze kwa sababu vitu vyote vipo na atavisimulia, atatueleza vinafanya vipi kazi, lakini mwisho wa siku namba ya simu ya kwake itakuwa inapita, mpigie kwa sababu hatutaki baada ya kipindi uanze kuhangaika nitampata wapi yule mwalimu? Niliona siku moja ITV ukaanza kupata shida. Tuambie kwanza vitu ambavyo vinatumika kabla mimi sijakaa pembeni.
Okay, hapa tuna maziwa.
Fresh eh?
Yes, haya ni maziwa fresh ambayo yana moto kidogo. Hapa tuna hamira ambayo tunatumia katika kuumua unga wetu. Hapa hii ni butter samli. Tunaitumia pia kuumua unga wetu, na hii ni sukari. Lakini sukari hii kama unatumia kitu cha sukari moja kwa moja kama ile tulisema, unaweza ukaiweka. Lakini kama baadaye hutotumia kitu cha sukari, hii unaiacha. Yes. Kwa hiyo hii ni choice yako mwenye kuweka au kutokuweka.
Na unga wa ngano kiasi gani?
Na huu ni unga wa ngano. Huu ni unga wa ngano vikombe 4. Haya maziwa ni vikombe 2. Hii hamira ni pakti moja. Hii samli butter, unaweza kutumia butter, kama hamna butter unaweza kutumia margarine. Hii ni nusu kikombe ambayo imeyayushwa. Kwa hiyo vyote vitachanganywa, alafu tunaviweka pembeni ili viumuke.
Wanasema kilio cha samaki machozi yamekwenda na maji. Mimi nakaa pembeni, si kwamba nakwenda na maji, bali nakaa pembeni kumwacha Aisha akiendelea kutufunza lolote chochote, kama alivyosema, namba ya simu, mtandao wa kijamii, mfate kule. Mwisho wa siku utafaidika kutokana na yale ambayo anatuletea.
Okay, so kama nilivyosema awali, tunatumia mixture moja ya unga wa ngano ili kutengeneza mapishi mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo utachofanya, unachukua bakuli kama hili safi nzuri, unalikausha, kama ni lina maji unalitoa maji yote. Kisha baada ya hapo, kama nilivyosema, yale Awali maziwa yetu ya kidogo yapate moto, yasiwe moto sana, lakini yawe ya uvuguvugu. Tunaweka kwenye bakuli letu hili ambalo tutaumulia. Kisha baada ya hapo tunachukua, hii ni margarine. Hapa nimetumia margarine, lakini kama ukipata butter ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hapa kama unaona maziwa yetu tunaichanganya na hii margarine, naweka kama hivyo. Hii ni rahisi sana kwa sababu haihitaji nguvu kukanda wala kutumia nguvu yote, ni mwiko tu unachanganya, unaacha inaumuka. Kwa baada hapa tunachukua hii hamira yetu ambayo tunaita ile pakti moja, pakti kimoja kile kidogo, tunachukua tunamimina kwa juu kama hivi. Unaiacha hii hamira kama ulivyoiweka hapa, unaiacha kwa dakika moja ipate tu kuset, ichanganyike na mchanganyiko. So baada ya dakika moja, kama nilivyosema awali, kama utatumia kwa ajili ya pishi la sukari tu ambayo ndio tunaita cinnamon rolls, tungeweka na hii sukari yetu humu, tungeichanganyia hapa. Lakini kwa vile hapa tunataka kutumia kwa ajili ya sukari na chumvi, hii tutaiweka pembeni, hatutoitumia. Kwa hiyo hapa kinachofuatia tunaweka ule unga. Unga ni vikombe 4. Hapa tunachukua, kumbuka hapa tuliweka hamira imeset. Kwa hiyo hapa tunaweka unga wetu. Ukishamaliza, chukua mwiko kama huu, unazungusha tu ili mradi uchanganyike. Haitumii nguvu, huhitaji kukanda wala huhitaji kutoka jasho wakati unatengeneza hii. Kwa ukishauona tu unga umechanganyika, basi unauacha hapo hapo. Unauacha, tunaenda kuweka sehemu, tunaenda kuweka sehemu ambayo itakuwa na uvuguvugu. Utaifunika hapa juu kama una cling film au kama una kitambaa kisafi chepesi, utakifunika kwa muda dakika 15 hadi lisali moja mpaka uumuke, kisha tutaendelea na hatua ya pili. So unga wetu umeumuka kama hivi tunavyouona, umekaa kwa muda kama dakika 45 hivi. Umeona kama unavyoona bado ni mlaini, ni mteke na hujatumia nguvu. Unaufungua kama hivi. Sasa kama tulivyosema, tunagawanyisha kwa mapishi mawili kwa siku ya leo. Kwa hiyo pishi la kwanza tunafanya cinnamon rolls ambayo tutatumia mdalasini na pia tutaweka na sukari na pia tutaweka margarine. Kwa hiyo hivi ndio tutakuwa ingredients zetu kwa ajili ya cinnamon rolls. Na upande wa pili tutatumia vitunguu saumu kama hivi, na tutatumia na kotmiri na pia tutatumia na butter. Hii margarine tutaitumia. Tutachukua, hii ni baking powder. Baking powder yetu tutaichanganya kwenye ile mixture ambayo bado tujaigawanyisha. Unaichanganyia baking powder yako hapa. Ushaona umechanganyika kama hivi. Sasa unatakiwa uweke sehemu kama hii safi, unanyunyiza unga wako ili usipate kuganda hapa chini. Kisha tunauweka ile mixture yetu. Kwa hapa, kwa vile tunafanya mapishi mawili, tunaugawanya huu unga nusu. Kwa nusu moja tutatumia kitu cha sukari, nusu nyingine tutatumia ile kitu cha chumvi. Kwa tuanze na kitu cha chumvi. Unausukuma kidogo tu. Ukishausukuma tu kidogo kama hivi, sasa tunaweza kutengeneza ile mixture yetu. Kwa mixture yetu tumesema hapa tunatumia vitunguu swaumu, tutaweka na Na margarine, changanya. Kama pia ni mtu ambaye ni yuko sensitive na chumvi, unahitaji kuongeza tena, lakini kama utapendelea unaweza pia kuongeza na chumvi kidogo ikaleta ladha. Alafu tutachanganyia na kotmiri, pilipili manga kidogo kama utapendelea ama la, unaweza tukaweka hivi hivi, changanya. Paste yetu inakuwa kama hivi, unaichukua. Kisha baada ya hapo unaitawanya vizuri ipate kuenea kwenye kona zote za kwenye unga. Unakunja taratibu kwa sababu unga ni mlaini sana, ni mteke sana. Kwa hiyo hakikisha unafanya vizuri taratibu. Ukishamaliza hapa, ule sehemu ya kufungia iwe chini, unapata size kama hii, ndani inakuwa imejikunja tayari. Kisha baada ya hapo, unachukua kisu chako kinakaa tayari kwa ajili ya kukata vipande. Kwa hiyo tunachukua baking tray kama hii, tunapaka ile siagi, unamimina na unga kidogo. Hii inasaidia isipate kushikana. Tunaanza kukata sasa pieces zetu. Pieces zetu unaweka tu ndogo ndogo, inakuwa piece moja size yake kama hii. Inakuja inakaa hapa. Kwa hiyo utakuwa unapima tu labda size ya kidole hivi. Na tunaziacha kidogo zipate kuumuka tena kwa dakika kadhaa. Unaziacha ziumuke kidogo kwa muda kidogo, kisha tunaenda kuweka kwenye oven kwa moto wa 180, au utaangalia oven lako, unaweza kuweka 170 kulingana na oven type yako, kwa muda wa dakika 35 hadi 40. Kwa hiyo kama pale tumeshatengeneza zile garlic rolls ambayo ni vimkate vya vitunguu saumu, hapa tunakuja tunatengeneza cinnamon rolls ambao sasa hivi tunatumia ile ambao wanatumia sukari. Pale tulikuwa tunatumia kwa ajili ya watu wa chumvi, sasa hivi tunafanya kwa ajili ya watu sukari. Kwa kama nakumbuka tuliweka ule unga wetu pembeni, tunafanya procedure zile zile, naweka unga wa kutosha ili isigandane na isishikane hapa chini. Tunaweka unga wetu hapa. Kwenye mixture hii kuna hii mdalasini, ile margarine yetu na kuna sukari. Kuna njia mbili unaweza kufanya hii method. Njia ya kwanza unaweza ukaanza kupakaza hii siagi yako hapa kwenye unga wetu, kisha ukamimina sukari kwa juu, ukamimina mdalasini kwa juu yake. Hiyo ni njia moja. Ama njia nyingine ya kurahisisha maisha tu, unachanganya vyote kwa pamoja. Okay, nachanganya kama hivi, muone imechanganyika kila kona. Sasa tunarudia mtindo ule ule, na roll. Hayo hapa tunaendelea, tunakata kama tulivyofanya kwenye garlic rolls. Tunaweka size ya kidole. Kwa kiasi cha unga kile tulichokiweka cha vikombe 4, tumeweza kupata garlic rolls kiasi hiki na cinnamon rolls kiasi hiki. Kwa tunapeleka kwenye oven Kwa moto wa 175, 180 kulingana na oven yako kwa muda wa dakika 35 hadi 40.
Basi mtazamaji, mimi nasema asante wewe ambaye umekaa kwenye runinga yako kuhakikisha kwamba unajifunza kwa kuona. Wataalamu wanasema kujifunza kwa kuona unajifunza 95% kuliko kujifunza kwa kusikia au kwa kusoma na vitu kama hivyo. Neno la mwisho Aisha, ambaye kwenye Instagram tunakupata kwa jina hilo, lakini Aisha Mbilikira, karibu kama una neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Nawasihi kwa wanaotaka kujaribu kufanya kabisa, kama ni biashara au kama ni nyumbani kutengeneza, msisite au msiache kutengeneza vitu kama hivi tunavyoonyesha. ITV imewaletea karibu. Kwa hiyo kama ilivyoonyeshwa na nyie, muwe na jitihada za kufanyia kazi nyumbani kwenu au sehemu zenu za biashara.
Sande Mwana wa Temba ndo jina langu, nakushukuru sana. Mpiga picha Fred Mbepo, mtaalamu wa sauti Sostenes Segwenda. Basi tunasema wote asante. Mimi naenda kujaribu pembeni ili nione ladha yake. Nitakuja kuhadisia kipindi kijacho kilikuwa na ladha gani, lakini bomba.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.